Watazamaji wetu, karibuni katika kipindi chetu kingine hii leo. Na leo nimefanikiwa kupata familia moja ambayo kwa miaka 23 imekuwa kwa safari ya kutafuta kitambulisho cha mama ambaye alipotoka Tanzania mahali ambapo alizaliwa amekuwa akipata shida sana ya kupata kitambulisho hapa nchini Kenya. Lakini kwa mengi zaidi atatuelezea na atatupea kwa kinaga ubaga safari imekuwaje kutafuta kitambulisho hapa Kenya na ni nini hicho kilikuwa kinazuia mpaka wa leo hajawahi kukipata. Tuanze na majina yako alafu unieleze unaitwa nani.
Ndio. Mimi ninaitwa Rose Mambo na bwanangu anaitwa Josiah Mambo.
Nieleze nyumbani ni wapi na uliingia pengine Kenya wakati gani?
Nyumbani nimetoka katika mkoa wa Kilimanjaro, nchi ya Tanzania, na kabila langu ni Mchaga. Mimi niliingia Kenya mwaka wa 1998 nikitafuta kazi, hasa kazi ya umedi nyumbani. Ndipo nikapatana na Bwana Josiah Mambo, tukaanza urafiki na tukaamua maisha ya ndoa. Nikatoka Nairobi nikaja Taita mwaka huo huo 1989 mwezi wa 10. Ndipo tukaanza maisha mpaka leo hii. Na nilipokaa kwa muda nikapata mtoto wa kwanza, nikaonelea ni vizuri kuwa kama raia wa Kenya, nikaanza kutafuta kitambulisho. Tukaenda katika ofisi ya Assistant Chief ambaye iko Tausa kwa vetting. Katika hiyo vetting nikaonekana na wazee na nikakubaliwa na wazee kwa ule muda ambao nilikuwa nimekaa hapa Mraru. Chifu naye akakubali, ambaye alikuwa ni James Mwangemi, akakubalia na mimi, akaniandikia barua pamoja na assistant chief akapiga muhuri. Ndio ikabakia sasa nionane na wale wanaohusika na mambo ya kitambulisho. Tukapewa date, tukarudi, tukakutana na hao watu ambao wanahusika na mambo ya kitambulisho. Ndio akasema kwamba kulingana na ile picha ya assistant chief walikubaliana naye, lakini nilikuwa sina stakabadhi yote ya kuonyesha kwamba kweli mimi ni raia wa Tanzania. Basi wakanituma niende migration Mombasa. Nikaenda, mzee akaenda akapewa masharti kwamba ni lazima tufunge ndoa ili ile marriage certificate itumike kwa ajili ya kunipatia kitambulisho.
Na mlifunga ndoa kama mwaka gani?
Tulifunga mwaka 1997 mwezi wa 12. Ndiposa tulipofunga nikaambiwa tena niwe nimetimiza miaka 6 kama nikiishi hapa Kenya. Basi baada ya hapo ndo nikarudi tena kwa vetting. Niliporudi kwa vetting wakaona hizo process nilitoka nazo Mombasa mpaka kufikia wakati huo na barua za wazazi. Basi wakaanza kunisajili. Wakasajili, ikabaki tu ile kupigwa picha. Basi wakaniambia kwamba kuna mkubwa ambaye anatoka Wundanyi ambaye ndio atakuja kukubali kwamba niweze kupigwa hiyo passport alafu nipate kitambulisho. Huyo mkubwa alipofika aliniambia kwamba kuna barua atanituma nazo migration tena Taveta, alafu nibebe 3,000 mimi pamoja na bwanangu twende, alafu tukifika pale watajua vile watatuelezea. Sasa kwa wakati huo tulikuwa hatuna kipato chochote, hizo 3,000 kuzipata ilikuwa ni shida. Ndiposa marehemu mbunge Boniface Mganga ndio alikuwa mbunge wakati huo, akasema kwamba tusihangaike sana kulingana na hali ya nchi, kuna katiba ambayo inatengenezwa na ikipitishwa basi itakuwa ni rahisi kupata kitambulisho. Ndiposa tukasubiri kweli mpaka muda huo, lakini ikawa kwamba sikufanikiwa. Niliporudi tena nafikiri kama mara ya 4 hivi, ndio nikaambiwa kwamba haitawezekana nipate kitambulisho hata kama niko na marriage certificate, sio kithibitisho cha kuonyesha kwamba mimi ni Mkenya. Kwa hivyo niende Voi nijue vile watakavyoniambia, aidha niende nirudi migration tena niende niapishwe. Sasa ndio nikasubiri huo muda wa kwenda Voi, labda nitapata ripoti yoyote. Mpaka leo ndio ninangojea, sijapata tena majibu yoyote.
Ilikuwa ni kama wakati gani, miaka tuseme mwaka gani unaweza kukumbuka?
Huo niliambiwa kwamba niende Voi ni nafikiri ni 2020, 2019.
Na kulingana na wewe sasa, tangu wakati huo wote umekuwa ukifuatilia ukifuatilia ukifuatilia, unadhania ni nini kinasababisha mambo hayo yasifanyike miaka hiyo yote?
Mimi siwezi elewa, naambia tu ni vigumu kupata kitambulisho Kenya. Maana kuna wakati hata nilikuwa naenda Tanzania kwa nini kuona mgonjwa, nikapitia pale custom. Basi katika hali ya kuniangalia passport na kitambulisho, sina kitambulisho chochote cha Kenya wala cha Tanzania na wala sina passport. Wakaniambia, mama, kwani unafanya nini Kenya? We sahi kama umefikisha miaka 49, 45, 50 huko, na kama watoto wako wameshapata kitambulisho, wewe hakuna haja ya kupewa kitambulisho. Na Kenya hawataruhusu mtu kuanzia miaka 45 kupewa kitambulisho. Basi hapo nikafa moyo kabisa, nikatulia, nikaona sasa hakuna njia nyingine tena.
Na sasa tuseme safari hii imekuwa ni ngumu. Unaweza kusema kwamba ni serikali haifuatilii ama ni nini, ama ni nyinyi wazazi nyumbani walisemaje? Walikupea barua na kuonyesha kwamba wewe umetoka huko, ndio hawa Wakenya wakubali?
Wazazi wangu, baba kwanza mwenyewe ndiye aliandika barua ya kuthibitisha kwamba amekubali mtoto wake kuolewa Kenya, na ndiposa ilituruhusu kufunga ndoa.
Naam.
Kama sio barua, hata ndoa yenyewe haingefungwa. Kwa hivyo wazazi wa pande zote mbili walielewana, na basi niko huru kuishi Kenya kulingana na wazazi. Isipokuwa tu kwa upande wa serikali kwa ajili ya kitambulisho ndio naona kwamba imekuwa shida kwangu, kwa sababu hakuna lolote ambaye naweza kutazamia Kenya ya msaada wowote wangu mimi binafsi.
Kwa hivyo hata kura huwa hupigi.
Sipigi kura wala hata kama vitu na neti vile neti zinavyoletwa huko mitaani, huwa siwezi kusajili hizo neti mpaka labda bwanangu awe karibu ndio atumie kitambulisho chake.
Asante sana kwa ujumbe wako. Sasa watazamaji wetu, nazungumza na bwanake Rose ambaye pia atanieleza safari hii imekuwaje kwake, kwa sababu yeye ni Mkenya lakini kumekuwa na kizingiti tangu miaka 23 iliyopita. Mzee, songa karibu unieleze, mama usiondoke. Unieleze unaitwa nani, alafu unieleze kuhusu mambo hayo.
Haya, kwa majina anaitwa Josia Mambo Kigombe. Ni mzaliwa wa nchi ya Kenya na kwa sasa hii nimefikisha karibu miaka 53 na mke wangu nimeketi naye kwa muda wa miaka zaidi ya 30. Na kusema ukweli, kulingana na vile amejieleza ni kwamba tumeng'ang'ana kupata hii ID kwa ajili ya mambo mengi tu yake, lakini vikwazo tulivyokutana navyo tulijaribu kung'ang'ana navyo kama vile kwenda migration Mombasa, kutumwa kuja kufunga ama kuhalalisha ndoa yetu. Hayo yote tuliyafanya, tuko na cheti cha kufunga ndoa, lakini baada ya tena kung'ang'ana kupata hiyo kitambulisho imekuwa ni kizungumkuti. Kwa hivyo kusema ukweli ni kwamba mke wangu anayapitia ni mazito, kwa sababu hata kujiunga na vyama kama vile wengine imekuwa ni shida kwa sababu hana kitambulisho. Lakini kwa muda ambayo tumeketi na ambayo tuko na watoto wanne, watatu tayari wako na familia zao, mmoja ndio ako form 1 sahii. Ni kana kwamba tumekata tamaa hata wawe tena pata kitambulisho.
Na sasa unavyosema ni kweli kwamba watoto wamekuwa wakubwa. Kwa identification zao na kwa hii birth certificates za Kenya, huwa wanaandikiwa mama yao ni nani ama huwa wameandika vipi?
Kwa hizo notifications za kuzaliwa kwao huwa anaandikwa Rose Mambo, alafu na mimi Josiah Kigombe.
Andiki ni Mkenya si Mkenya?
Huwa haandiki.
Sasa hii safari vile unasema ilikuwa ni ndefu tangu miaka hiyo, wewe unapata ugumu gani kuona kwamba ulioa mke wa ndoa lakini bado hajakubalika na nchi ambayo unaishi? Unachukulia jambo hilo nini vipi?
Mimi naichukulia kwa uzito kana kwamba hivi mama nikitaka nimfungulie biashara angalau akuwe na akaunti yake ya kujiwekea mapato kidogo kidogo, inakuwa na ugumu.
Hata kwa hizi M-Pesa hawezi kusajili namba yake mwenyewe, inabidi mambo yake mengi yapitie kwangu. Kama ni M-Pesa nimemsajili kwa jina langu. Kwa hivyo inakuwa na changamoto, yaani kila mtu hawezi kuwa safe kwa upande wa kifedha. Kwa hivyo hata nikienda nje kama nikumtumania hela, labda nitumie jina la mtu mwingine ambaye ako na ID ndio aweze kupata. Kwa hivyo kama serikali ingeona ni huyu ni mke wangu na ni mke wa halali na hakuna wakati tena atakuwa Mtanzania, basi ningeomba tu wangetushughulikia ama kutafuta njia mbadala, ama viongozi wa kisiasa wangeweka policy ya kuona kama mtu ameolewa nchini Kenya na amefikia miaka fulani, basi wamruhusu apate ID bila kuweka vikwazo vingi.
Kujaribu kuuliza wakubwa ama machifu na wakubwa wao ni nini kinasababisha asipate. Wewe ushawaielezwa ukaelewa?
Mimi kwa mara nyingi nimekuwa nikiwasiliana na ofisi ya chief, ofisi ya assistant chief kwa ajili ya mambo na vetting. Wakienda kwa vetting anapitishwa kwa sababu wamemjua, lakini kule mbele mimi sijaelewa shida huwa ni nini, yaani hata waleo hivi sijaelewa.
Mara ya mwisho ni lini mlienda kufuatilia kuhusu kitambulisho?
Nafikiri sasa hii ni kama miaka kama si mitatu iliyopita. Nilikuwa tena kwa ofisi ya chief. Kwanza wakati ule mambo na huduma namba ilipokuwa imekuwa introduced. Sasa ikasemekana kuwa basi ingekuwa rahisi kama mama atapata huduma namba basi itakuwa haina shida. Kwa hivyo alijisajili kwa huduma namba, japo mpaka sasa bado haijafika yake.
Na alipojisajili kupata huduma namba waliandika aje yeye ni wa wapi?
Waliandika kabisa yeye ni wa Tanzania. Kulikuwa na nafasi za kujazwa za kuonyesha si raia wa Kenya, ni Mtanzania lakini ameolewa Kenya na miaka yenye ameketi na mwenye amemuoa. Kwa hivyo akachukua details zangu.
Na hapa Mkwachunyi ni eneo bunge la Voi.
Yes.
Je, kuna watu wengine wanapata shida kama mama ambao wametoka nchi nyingine?
Kuna hata mama ambaye ni kama familia yetu, yani tumekuwa kama family friends wa area inaitwa Mdanda. Naye amepitia ama anapitia madhila kama hayo ya mke wangu. Wamefunga, wako na cheti cha kuoana rasmi kanisani, lakini hata naye anapitia maila kama haya haya. Tumekuwa tukienda kwa pamoja na bwanake kwa hizo ofisi ambazo tunatumwa, lakini hadi wa leo hajaipata kitambulisho. Kwa hivyo anayapitia yale tunayapitia.
Na sababu wanasema ni nini?
Ni vile vile tulivyotangulia kueleza kwamba oh, nenda ofisi fulani, oh, nenda mahali fulani, oh, rudi sijui Tanzania. Sasa si mambo na kueleweka sana. Hiyo miaka yote tumeketi na yeye hajaipiga kura kwa sababu ya kutokuwa na kitambulisho.